Watu wanalalamika mgonjwa haonekani, na wewe tunakuona na magari mapya. Pesa za mgonjwa zimeenda wapi?
Uliye
Mtumishi, nakuuliza maswali unaendelea kuimba. Ungejibu kwanza watu wakaelewa. Mtumishi, naam, kama mnavyoona tunamuuliza maswali mtumishi hawezi kujibu.
Safi, tafadhali. Nilikuwa siwezi kuongea mpaka mwanasheria wangu aje.
Yeah.
Siwezi kuzungumzia lolote lile.
I'm the lawyer of that guy.
Naam, mwanasheria karibu sana. Kuna tuhuma nzito zinamkabili mtumishi baada ya kuwa waumini wamechanga fedha kwa ajili ya kumuuguza mgonjwa,
Pesa, hebu nisikilize bana. Pesa zile nimemwambia bado ziko mali, huyo mgonjwa atatumiwa.
lakini
Asha nani ashatutoka.
Ah.
Ashatutoka.
mgonjwa yupo mahali ama ametutoka.
Yuko mahali ametutoka.
Tumemhifadhi mahali lakini ametutoka.
Ametutoka.
Kumhifadhi ni mahali, ni kabrini, yaani si tukatutoka tumemhifadhi.
Yaani kwa lugha nyepesi kwamba ile fedha ambayo tulikusanya kwa ajili ya yule mgonjwa ilichangwa mwezi wa 11, wa 12 huyu bwana akapata gari kwenye mishe zingine kabisa.
Mwezi wa 11. Si hazihusiani.
Ni issue nyingine kabisa, na kisheria inaruhusiwa kutafuta fedha ndani ya mwezi huu mmoja.
Mmoja jamani.
Ipo hiyo sheria inaitwa law of ownership, ambayo ipo inamruhusu mtumishi kujiingizia au kujichomekea au kujiwekea fedha kwa namna ambayo inaambatana na yule mgonjwa ambaye anakusanya nini fedha hiyo.
Fedha. Ndio.
Lakini sasa sisi ambacho imetokea taharuki ni kwamba mtumishi kanisa lake lina waumini wachache, na yeye siku zote alikuwa anaishi kwa kuchangiwa fedha kama sadaka kutoka kwa waumini wake.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Lakini ghafla baada ya kuchanga fedha kwa ajili ya kumtibu mgonjwa, mtumishi kanunua gari la zaidi ya milioni
Jamani,
Jamani,
30.
mwezi mmoja ni ghafla.
jamani. Hebu ongea wewe, eti mwezi mmoja.
Mwezi mmoja sio ghafla, sawa.
I wonder.
Fedha aliyokuwa anaingiza tuseme kwamba hii gari milioni ngapi? 29. Kwa tuseme kila siku alikuwa anaingiza milioni 1.
29 nimeingiza.
I wonder.
Ndani ya siku 29, kwa na siku moja tena angeongeza ikawa milioni 30.
Ni shilingi ningeongeza
Akachukua gari ya juu zaidi ya mwaka unaofuata. Namba yani namba F, sio namba E sasa, E F S G.
Yaani mwaka wa mbele.
Nje ya michango, nje ya sadaka, muumini ulijipatia wapi fedha za kununua gari?
Sasa hiyo siwezi nikakwambia mimi michakato yangu hapa ni mjini.
Mwambie sawa, ni kwamba yule mgonjwa hakupona, sawa.
Mishe mishe.
Kile kiasi kisheria kikabadilishwa. Hiyo inaitwa solidification.
Yaani mwanasheria, mwanasheria, usiende usivuke.
Yaani unakibadilisha kile kiasi. Naam.
Naam. Kama mlivyosikia ni kwamba fedha ambazo zilichangwa kwa ajili ya mgonjwa ndizo zimesolidification na kuja kununua gari.
Usivuke mipaka.
Kisheria ipo. Watu nimechukua Mzumbe nikaenda UDOM nikachukua, nikatoka UDOM nikaenda UDSM. Huko kote nikakutana na marafiki wa kisheria, si kwamba nilisoma, nilikutana na marafiki zangu wa kisheria.
Naam, mtumishi, kulingana na maelezo ya
Wonder.
Yaani hapa ndo najiuliza wewe hujasoma.
mwanasheria wako ni kwamba gari,
Sijasoma ila nina washikaji marafiki zangu wamesoma chuo kikuu. Nina rafiki yangu anaitwa nani? Professor Isaac Mruma. Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Leonidas Mapaja. Huyo Mapaja huyo kwenye sheria. Bwana yule bwana Jackie nani kwa mwingine anaitwa Kamongo.
Hebu nani, hebu Kamongo bana wapi? Mimi ungewaleta basi hao wanaojua sheria, eh?
mtumishi, kulingana na maneno ya mwanasheria wako ni wazi kwamba gari umenunua kwa fedha za mgonjwa.
Na sheria inachezeshwa, sawa. Mgonjwa si mgonjwa tena.
Bwana, hebu nani?
Yaani siri si siri tena. Mgonjwa ni hatunaye tena. Mgonjwa hatunaye tena.
Sasa kama mgonjwa amefariki na fedha zilichangwa kwa ajili ya mgonjwa, kwa nini msizitoe kama lambilambi?
Ile fedha imebadilika kisheria. Sheria inakwambia hivi, lambi lambi ya nini? Ile fedha ilikuwa kwa ajili ya lambi lambi.
Lakini zilikuwa za mgonjwa ambaye kwa sasa ni marehemu.
Kisheria unachezesha.
Sasa si mtu hayupo jamani, hata kama huyo nani hajasoma sheria, lakini kwa akili timamu si hayupo.
Ngoja niangalie, ngoja kuangalia. Ngoja niangalie, ngoja niangalie. Ngoja niangalie ibara hapa.
Si umesema sheria hujasoma wewe, nani kwa
Ngoja nichane. Hicho ni kipengele D hichi hapa. Kakisome mwenyewe kwa muda wako. Kipengele D kinaruhusu mtumishi kwamba fedha iliyolengewa jambo fulani ikishindwa na ajinufaishe kujipatia pole, ima tunaita takrima ya huyu bwana.
Yeye anapewa pole ya nini wakati yeye alikuwa ni mchangishaji tu?
Ilikuwa inamuuma kuona yule binti anaumwa.
Imeniuma kiundani.
Nimemgusa kwa zile fedha bwana ni za yule mgonjwa. Hapa sasa tunaongea taratibu, hichi kipande msikirushe. Sawa, yani kwamba ni hela za yule mgonjwa ndio amejinufaisha kununua gari na nyumba moja Goba.
Nani bwana wewe unaharibu sasa hivyo vitu vile nani.
Hawezi kuyarusha hayo.
Bwana tulichofanya sisi tulifanya tu msaada kibinadamu. Lakini ametutoka japo hela kuna nani, lakini ametutoka. Ndio hivyo.
Mwezi mmoja unatosha sana, alijiingizia fedha kwa hali halali.
Mwezi.
Naam, kama mnavyoona ndugu wadau wa sheria pamoja na waumini mbalimbali, fedha za
Nani wewe unaharibu. Unaharibu.
Hamna shida.
mgonjwa ndizo zimezotumika kununua gari.
Wewe utanifungisha wewe.
Na tunasema tunatangaza pia mwanasheria ambaye anaweza kucheza na sisi aje.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iingilie.
Kwamba ataweza kumweka huyu bwana ndani. Tunasimamia, na nimesema mimi mwanasheria ambaye nina marafiki wanasheria.
I wonder.
Basi mimi sina la nyongeza na imani sheria itachukua mkondo wake na
Sheria ipi ichukue mkondo? Huyu sikashasema anafahamu.
Acha ichukue, acha ichukue mkondo, hata kama ukiweka u ukatoa o, sawa, acha ichukue.
Eh?
Kama mpumbavu.